Huyu ulikuwa Tanzania kidogo kuna ng'aa jamani, poda ukishika inakushika. Bwana ni unaga Rachel, naambia hapana. Mpendeze, mmekuwa Tanzania mko mnang'aa. Mmefika huku mnakuwa kama ngachuro. Jamani. Wananiambia oh, kwa sababu ya sijui nini. Sijui wewe sijui nini. Sijui wewe matajiri au ni marafiki zako. Sio mimi na boni na matajiri kwa sababu soga sijikombi kombi. Nafanya kazi. Na wananiheshimu. Unajua, ngoja niwaambie ni kweli, kama unajiheshimu unakaa karibia na, wanasema kama unajiheshimu unakaa karibia na walidi au walidi au wala kunukia, wanasema nini sijui. Mimi wanajua kwa sababu nafanya kazi, natuma gari Tanzania, nalipa kodi, na sio hivyo tu, nafanya mziki na watu wanajua licho wanafanya mziki. Wanakuja kwenye event zangu, wanalipa viingilio, wanakuja wanaona na niko busy na nahangaika. Kwa hiyo unakuta hata wale matajiri, sio kuenda kwa tajiri kumkalia matakoni na muomba nini. Sometimes kwa mfano kama weekend mara moja moja natoka nakutana na wale matajiri kabisa, wale matajiri. Unakuta wamekaa kwenye meza zao special. Nikiingia tu mwiteni Queen aje akae na sisi. Yaani hata awe tajiri wa namna gani, walio wengi 99%. Nikiingia tu sikia mwiteni Queen aje akae na sisi. Basi wapo hawa wenzetu wa Brazil, si wa Latino, si wa ni mama yangu roho. Mimi nikifika, unajua mimi naheshima, msione hivi, naheshima sana. Napigia magoti, nakaa, natulia. Chairs, vinywaji tunakunywa, wanaondoka. Basi wakati kuondoka, kwa jinsi ambavyo wanajuaga na heshima. Mwenye kuniachia 50,000 zaidi, ambayo ni kama milioni 1 na kitu. Wananipa tu, Rachel, you are very good girl. Yani you are very good girl, uko humble, unanukia, unaongea vizuri. Nikasema mngejua mtandaoni huko navyokiwasha. Hey. Hapa mngekuwa mnanifukuza dakika 0. Nasema wewe. Hivi yule mtandaoni na wewe sasa hivi ni wewe ama ni mwingine? Mimi mtandaoni niko different na ukiniangalia kwenye maisha yangu ya real life. Real life ni mpole, nina heshima sana. Ni mpole. Yaani nina moyo sana wa huruma sana. Lakini wangepita TikTok huko. Shia. Wewe. Hapana, wewe sio huyu. Nakwambia ni ukweli. Yaani wananionaga na heshima, afu wananionaga kama huruma, unaona kama mpole, kama mdogo, afu kama ananionea huruma. Basi unakuta watu wakiondoka wamenunua mavinywaji ya malaki na malaki hapo. Hapo wamenunua milioni milioni, wameziacha hapo. Waambie hivi vinywaji vyote vya kwako. Wameniachia tu hela, umekaa na sisi hapo, umewaste wa time. Alafu kitu kingine ambacho nitawapa siri nyingine. Ngoja niwaambie siri nyingine nitakayowapa. Mimi ni star. I'm telling you, not only in Tanzania, ni star in Japan. Sikai na mtu, yani nikakaa na mtu, yani mtu kaniita kwenye meza, nikapoteza muda bila kunilipa. Ulaya unaishi kwa akili pia. Mimi ukitaka nikae kwenye meza yako, kwa sababu wewe ndio unataka ukae na meza na mimi, sio mimi nimetaka, wewe ndio unayeniomba, unataka ukae na mimi mezani. Siwezi nikakaa ukaniuliza where are you from, what's your name, what do you do, musician. Mdomo wangu siwezi kuwa nafungua for no reason. Mimi ni more than Beyonce. Beyonce siwezi kumuita tu kwamba kaa hapa, lazima Beyonce umlipe. Mimi ni msanii, lazima nijiweke brand yangu. Yaani brand yangu nimeweka hivyo. Watu wananiambia najisikia, najiona, sijui najionaga mimi najifanya kama sio Mwafrika. Sio hivyo. Ninalinda brand yangu. Brand yangu ninaipigania, si ndio wapenzi wangu? Brand yangu naipigania. Kwa hiyo anapotaka tu mtu, yani anataka tu nikae kwenye meza.
Mm.
Wewe ndio unataka ukae na mimi. Mimi nina meza yangu. Kinywaji nimenunua cha gharama cha kwangu. Alafu wewe unataka nikae na wewe kwenye meza yako. Sikae kwenye meza yako for free.
Mhm.
Lazima unilipe. Unanilipaje? Nipe 50,000 kukaa na wewe hapo. 50,000 ni kama karibia milioni moja, milioni moja kibongo. Kukaa na yeye chini. Kwa sababu unataka unijue, unataka uniulize maswali. Ni wewe, sio mimi unayetaka kuniuliza. Wewe ndio unayetaka kuniuliza maswali mimi. Kwa hiyo mtu okay, ananipa nakaa naye hapo. Where are you from Tanzania? What you do? Music, music. Namuonyesha Insta, nani YouTube yangu, namuonyesha live zangu nazozifanya hapa Japani. Unasikia okay, naomba niwe nakuja kwenye live zako. Ananiomba line. Huku kwetu tunatumia kama Kama nini hii nini mtandao mwingine wa kuchati huu, yuko tunaita line, anachukua line yangu, naomba nichukue line yako, ukiwa na event yako ya mziki ninataka nije nikuone live wakati una perform, nimeona nani zako nimependa. Umeshanielewa? Na hapo niweza nikaongea naye kama nusu saa au dakika, niambia sorry, thank you, I appreciate, nashukuru, narudi kukaa kwenye meza yangu.
Yeah.
Narudi kukaa kwenye meza yangu. Siwezi nikasema nikae na wewe masaa yote, sijui utakaa masaa matatu manne, nikae napoteza muda wangu, naongea mdomo wangu sitaki kuongea sana. Nahitaji kufanyia kazi studio. Na mimi nimejibrand. Sawa. Kwa hiyo nimekuwa hapa watu siri nyingi wananishangaa. Naweza tu nikakaa tu hivyo. Matajiri amekuja ameona karibu yangu, Rachel ananipa 50, ananipa 100,000, ambayo niseme karibia milioni 2. You buy drinks. Sasa nitakaje kupendeza mtoto wa Kiswahili? Yaani sio kwamba yani huko hamna kwamba Rachel nataka nikakutie bwana.
Mm.
Nataka nikakutie bwana, nipe kei yako bwana, ni kiasi gani unaniuzia? Mtu hawezi kuja kuniambia kitu cha namna hiyo. Kei yangu naiheshimu kuliko Mungu wa mbinguni. Uwezi ukaja ukaniomba kitu changu kidogo kidogo ninachokipenda kuliko ninavyojipenda mwenyewe. Uwezi ukaja ukaniambia kwamba Rachel nataka kukutia. Yaani wapi? Like do hapa usoni pameandikwa kwamba ninauza kei au nimekuja kujiuza. Panapojiuzia watu ni sehemu special.
Mm. Mm.
Wanajua kabisa kuna sehemu unataka kwenda, unapiga tu simu.
Mm.
Unapiga simu, kuna pale kuna picha zao, umevaa vichupi au umevaa vinguo vifupi. Kwa hiyo unaweza kuchagua nimempenda huyu. Unapiga simu kama uko hotelini, nataka nusu saa, nusu saa ni kiasi kadhaa. Zimeandikwa pale bei zote za watu sio wanajiuza, ni ndio kazi zao.
Yeah.
Yaani kwao haoni kama ni vibaya, ni kazi zao hizo wanazofanya. Kwa hiyo kuna msichana mmoja labda kwa siku anaweza kutiwa hata naume hata 100 kidogo, hujui tu, kwa sababu labda mtu amekuja ameona picha yako amekupenda, namtaka huyu. Na kama yuko na mtu mwingine watakwambia kabisa huyo bwana yuko na mtu. Kashachukuliwa na mtu. Kuna mtu mwingine anakuambia ninamsubiri. Yaani ziko hizo picha zipo. Kwa hiyo unamsubiri mtu kama ni Susa yuko huko, amemaliza mambo yake tena akija wanaendeshwa na gari.
Unasubiri amalize ndio uchukue.
Unasubiri amemaliza kule, ameoga, ametoka kule, anatoka tena kule, anaweza kumweka katika hoteli nyingine. Au kama ni hoteli hiyo hiyo, ni hiyo hiyo tena, akimaliza ametoka kule anakuja kwenye gari, anaambiwa kuna mtu tena anakusubiri juu mwingine, chumba namba kadhaa, nenda, anaenda, yani ile, yani wanalipwa. Na wakimaliza kazi zao ni mpaka muda kadhaa, wanachukuliwa na gari, na kazi, na gari za ofisini, wanaendeshwa mpaka nyumbani kwao.
Mm.
Hawataki kuchukua taxi. Gari za ofisini zinawaendesha mpaka nyumbani kwao, tena zinaenda kuwachukua, wanarudi, wanakuja kazini, wanakaa, wanakuwa wanasubiri wateja.
Yeah.
Hivyo ndivyo. Hakuna mtu wetu ameenda kwa deba, ameenda kujiuza, ameenda kutomba. No, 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 no. Na kwa mfano iweze kutokea kuna mtu mara moja moja tu anaona tu amevutiwa na wewe na mapombe yake, Rachel, I like you, you beautiful. Namwambia what are you saying? Mtu akikwambia hivyo unaweza kumchukulia hatua. Mtu akikugusa hata
Lakini hapa Tanzania ukionekana si unatangazwa.
Eh, nasikia watu wa huko wagusugusu ovyo ovyo, wanawake wanalindwa sana huko.
wa huku bwana tunalindwa sana. Mtu kimgusa hivi akikuitia polisi, ndugu yangu umekula cha chuya. Segelea inakuhusu ama mtaongea umlipe. Labda kusema hataki kukufunga. Sema hataki kuongea pale pale polisi anakuambia okay, mimi nataka nikulipe, sitaki kukufunga.
Mm.
Anakulipa. Mtu akikugusa mwanamke, anayekugusa tu. Yaani wanawake huku ni
Lakini huku na makofi juu.
demu anaweza kumgusa akakutandika na kuitia polisi. Huku pia tena kitu kingine ambacho nimeona, wasichana wanaotoka out. Hakuna msichana anayetoka kwa sababu oh, nataka mwanaume akwenda kuchana naye anipe pesa. Kuna ambao wanatoka wanapenda tu labda amepata wanaume, yani amempenda tu mtu. Huwezi kumwambia kitu cha hela, amekupenda tu, anataka mwende tu kama ni kwake ama kwako, mnaenda tu mnatiana, anaondoka zake amefurahi basi. Hataki hela, yani huko hamna vya hela kwamba nipe pesa tukatiane. Ambacho nikuja kujua, amekupenda tu mnaondoka, amekupenda mnaenda mnatiana tu, anaondoka zake, anaondoka. Kama amekupenda achukua namba, Mtabadilishana namba hivyo. Mimi nimekupenda kama kukupenda.
Yeah,
That's it. Sihitaji pesa yako, naenda tu twende tukale vyombo.
yeah.
Mwanamke huyo anaweza kuambia nalipa kila kitu hotelini, kila kitu mimi nalipa, twende tu kati yangu. Yani hivyo tu.
Na wewe ukimpenda kijana unaweza ukafanya hivyo.
Eh?
Na wewe ukimpenda kijana unaweza ukafanya hivyo ukiwa kama Mtanzania.
Ah, mimi huko siko kabisa. Wewe. We line nyingine wananiita Beyonce. Usinichukulie poa, wananiita Beyonce mimi. Hawaniambii vitu vya nonsense kutokana ni mtu ambaye niko real sana. Alafu ni mtu ambaye niko cool. Alafu kidogo visenti vipo bwana vya kuchezea. Sifuati kiboya boya. Wanifati, yani hakuna. Na hata kama mtu kwa mfano hanijui akataka kuniparamia, namwambia una milioni 10 hapo. Milioni 10 hapa ambayo ni zaidi ya milioni 100 ya kibongo. Namwambia unataka nipe milioni 10 ya hapa twende nikakupe vyombo, nitakutilisha, nitakuuliza wewe, nitakupandisha mpaka kwenye radi.
Basi umejiwekea brand nzuri.
Namwambia umeniona mimi mtu kujiuza? Mimi nimekuja kukutiana, mimi nimekuja kuenjoy, mimi ni mwanamuziki. Nahitaji kuwa na more friends ambao watakuwa nakuja kwenye event zangu za muziki. Siwezi kukaa Monday to Monday nyumbani au nimeenda kazini narudi nyumbani karudi kazini, halafu tena Jumamosi nikae nyumbani hiyo hiyo. Sijui natoka out ku refresh my mind.
Balete. Asante bwana kwa kunipandisha. Shukrani. Siku nyingine tena nitaenjoy.
Karibu.
Nitajoin. Asante.
Nawapendeni sana. Jamani, best yangu anakuja wenyewe kwa elimu.
Haya, wewe na wakati mwema. Toka bwana, stori zimeshaisha.
Stories zimeisha jamani, nawapendeni sana. Lakini kesho nitaingia Mungu akitujalia.
Haya, kesho tena uingie.
Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, mjue wanawake hawatakiwi hela.
Haya, bye, nakupenda.
Nakupenda pia. Kinachotakikana ni nini?
Okay, RACHEL, bye.
Ndio hivyo.
Tunakupenda.
Nawapendeni sana.
Yeah.
Lakini kinyakinya ni naye na ndatamba naye nampa za uso mamake.
Okay, sawa, bye.
Haya jamani, nawapendeni. Bye bye guys.
Mwah, mwah, mwah.
Nini? Mnasemaje wapenzi wangu na wageni nawapenda.
Sipokee kisi yangu basi.
Mwa, mwa. Jamani msisahau na dimples.
Sipokee kisi yangu. Mwah, mwah.
Thank you, I appreciate. Nawapendeni sana, asante jamani. Nimepatwa kisi leo. Hiyo ndio ya kwanza kupatwa leo. Ndio nimepata leo jamani. Ni bahati.
Okay, cool.
Nimekaa hapa muda mrefu jamani, hata mtu kunipiga kakisi jamani. Nilikuwa najiona kana mkosi. Lugumi nisamehe.
Okay, karibu RACHEL.
Asanteni jamani, nawapendeni sana.
Hmm?
Ombeni muendelee na mwe vizuri.
Sawa.
Lakini baby nayependa ni Trump.
Yeah.
Good night. Oh, user. Jamani natumiwa zawadi jamani, jamani, wakati naondoka. Mnisamee nilipe mabegi yani niondoke zangu.